Leo nipo kitani na washikaji kupiga nao stori kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea, swala ambalo linamhusu HARMONIZE na RAYVANNY. Ninao washikaji nipige nao stori. Tumesikia nyimbo zote mbili zimetoka ya HARMONIZE, yeye akijaribu kuongea kwa upande wake kuhusiana na penzi lake kuvunjika, lakini pia RAYVANNY ameonekana kama kujibu na kumwambia HARMONIZE nyamaza. Ninao washikaji nipige nao stori, wao kwa upande wao wamezipokeaje hizo? Bwana bro, mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Kama kawaida. Bwana, hapa naongea na nani mzee wangu?
Da, mimi wananiita DJ hapa kitaani.
Bwana, wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye utakuwa unazipata vizuri taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea za HARMONIZE, RAYVANNY, Kajala na Paula. Lakini kikubwa zaidi tuzungumzie kwenye hizi nyimbo mbili ambazo zimetoka jana, yaani moja ya HARMONIZE na nyingine ya Vanny Boy. Ni nyimbo ambazo utakuwa umezisikiliza, kwa upande wako unaweza ukazizungumzia.
Da, nimezisikiliza jana usiku zote mbili, ikianza na HARMONIZE. HARMONIZE ametoa nyimbo kutokana na mkasa ambao umetokea hivi kati. Na pia RAYVANNY pia naye ametoa wimbo, zote nimezisikiliza. Kwa upande zote nyimbo nzuri, lakini kwa HARMONIZE kidogo naona kama ametisha sana.
HARMONIZE ametisha sana.
Ametisha.
Amelia sana.
Ameua. Amelia pia ameua umo umo. Si unajua?
Kwa vitu ambavyo amevimba HARMONIZE mule ndani, wapo watu ambao wanasema kama HARMONIZE ameimba vitu vya ukweli kutokana na mambo ambayo yanaendelea, lakini kuna wengine ambao wanasema mbona kama HARMONIZE kama ameimba vitu ambavyo vya uongo hivi. Hata RAYVANNY kwenye nyimbo yake ambayo inajulikana ambayo ameitoa inaitwa Nyamaza, ameonekana kama kumjibu kama mshikaji, mbona unaimba vitu ambavyo sivyo, ambavyo ni vya uongo. Hii unaweza ukaizungumziaje mzee wangu?
Ukijaribu kuangalia ule mkasa ambapo umetokea ni kama HARMONIZE alikuwa na mahusiano mwanzo, kabla kuwa na Kajala alikuwa na mahusiano na ule mtoto. Umeona? Pia baadaye walikuwa wanafanya kama siri, baadaye akaja kuwa na mahusiano na yule mama ambaye mama mtoto. Kwa hiyo ikaenda ikaenda, sasa ilipotokea wame break up, inatokea RAYVANNY anakuwa anamjibu HARMONIZE anyamaze, ni kwa sababu anakuwa kama ana wivu, kwa sababu pia naye alikuwa anamtaka huyo mtoto. Umeona? Kwa hiyo ilipotokea hiyo situation, RAYVANNY akatunga ile nyimbo kumnyamazisha, lakini binafsi yangu mimi naona kama HARMONIZE alichokuwa anakifanya yuko sahihi, kwa sababu hata ukiangalia mwenendo, HARMONIZE alianza mwanzo mahusiano na yule mtoto, baadaye akaja na mama. Kwa hiyo RAYVANNY anafanya kama kulipiza kisasi. Umeona? Kwa hiyo kama
Kwa hiyo wewe kwa upande wako unaona kabisa HARMONIZE alikuwa yuko sawa kula kuku na mayai yake, au sio?
hapana, huwezi kusema yuko sawa.
Sasa kaanza na mtoto
Actually anakosea, lakini sisi huku tuliko mtaani hatujui backstage nini kinaendelea. Umeona nini kilikuwa kinaendelea, lakini wao pia wanafahamu. Alafu pia kuna yale maisha ya kisanii, si unajua kuna vitu wasanii wanavifanya ili kuweka pengine zile brandi zao ziendelee kuwa juu. Kwa hiyo hauwezi ukajaji sana kwamba nani anakosea nani anakosea, lakini kwa uhalisia ambao tunaufahamu, naona kama according to mimi, naona kama HARMONIZE yuko sawa.
yuko sawa.
Yuko sawa.
Lakini zile message mzee wangu usiziona.
Message nimeziona ndio.
Wewe unaonaje ule mwandiko ni wa HARMONIZE ama sio wa HARMONIZE?
Huwezi kujaji mwandiko kwa sababu ile ni typing za kwenye simu. Kwa hiyo huwezi kusema huu ni mwandiko wa RAYVANNY au wa HARMONIZE au wa nani. Kwa hiyo lakini zile chats zinaonekana alikuwa ni Konde Boy mwenyewe pamoja na yule mtoto.
Kwa sababu kwenye nyimbo ile hajapinga kama hizo message sio zangu.
Hajapinga ndio, of course, inaonekana ni yeye alikuwa na chat pia na yule mtoto.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia kwamba RAYVANNY na HARMONIZE kutokana na hizi nyimbo mbili ambazo zimetoka, nataka utuambie kwamba HARMONIZE ni mkali kuzidi RAYVANNY.
Da, HARMONIZE ametisha, ni noma, yani ni balaa, ameua.
Kwa hiyo RAYVANNY hamuingii kabisa ule moto.
Amwezi, RAYVANNY ameambia hasira, ameambia wivu kwa sababu baada ya kujua yeye HARMONIZE alikuwa anatembea na ule mtoto, alafu baada ya kujulikana yeye kwamba alikuwa na yule mahusiano, HARMONIZE ali mind sana na nini kumpeleka mixer vituoni kama hivyo. Kwa hiyo RAYVANNY alijibia hasira, hajakaa hajatulia. Lakini Konde Boy ametunga kitu ambacho kwanza ameimba kwa hisia, nyimbo yenyewe ina hisia. Kwa hiyo ni hatari. HARMONIZE ameua.
HARMONIZE ameua. Bwana, huyu wa kwanza anakuambia HARMONIZE Konde Boy ameua. Lakini ninaye mshikaji mwingine kwa upande wake labda ni kwa upande wake bwana, inakuwaje?
Kama kaa.
Mambo vipi? Wewe unaitwa nani mwenzangu?
Fresh. Kidimomo hapa.
Kidi Momo.
Kidimomo.
Inaonekana kuna mistari mingi hapa.
Hamna, na kawaida tu.
Kawaida. Bwana, hili swala ambalo linaendelea kati ya HARMONIZE na RAYVANNY pamoja na mambo yote, imeonekana jana wametoa ngoma wote. Mimi nataka tuzungumzie kwanza kwenye hizi nyimbo. Nyimbo gani ambayo umeelewa kati ya hizi mbili?
Mimi nimeelewa RAYVANNY, HARMONIZE sielewi.
Uelewi ya HARMONIZE.
Simuelewi anachokiongea mimi. Kae kaduafa atoa nyimbo za nini? Ushafeli kaa kimya, nyimbo za nini? Kausha.
Kwa hiyo nyimbo ya HARMONIZE mbaya au?
Sielewi. Nishakwambia sielewi ngoma yake.
Ile ya RAYVANNY ukiangalia unaweza ukaizungumziaje? Maana ameonekana kama kumnyamazisha hivi HARMONIZE kwa vitu ambavyo alivimba kwenye ngoma yake.
Yaani kwamba nyimbo ya RAYVANNY kwanza nzuri, au sio? Kwanza ina vitu fulani kamzungumzia wale pale mchizi Kibonge. Lakini Kibonge japo anajua kabisa kafanya vitu fulani, naye akataka kubishana kwa kitu fulani kwamba kafeli. Yaani kwamba ilibidi kwanza avunge.
Awe chini.
Lakini Kibonge kajifanya yuko juu afu kashatuzalilisha, afu anakuja kuimba nyimbo zake na tuletea ushubwada. Na kwa tumuelewi. Lakini RAYVANNY kaimba kitu ambacho kipo, yani hadi sasa hivi bado watu wanakiona ni kwamba kipo. Ila japo Kibonge anajiona kwamba kafanya kitu alibidi asiongee, ni afunge. Ila yeye anajifanya yeye ada kunini hatumuelewi. Mimi nyimbo yake sielewi. Sielewi nyimbo yake.
Kwa moto mzima ambavyo unauona kwa HARMONIZE na RAYVANNY, unahisi vitu hivi vinasababishwa na nini hasa mpaka inakuwa hivi?
Silo swala la Kibonge kuhusu yule dogo janja.
Paula. Kwa hiyo ameenda amemfuata nani? Mtoto wa mke wake.
Kamfuata mtoto, yani kwamba namtaka mama na mtoto kafeli. Alafu kuhusu mazingira Kibonge katuzalilisha hadi sisi mwanangu. Si unajua si wenyewe wanaume, si unajua si wenyewe tuna mademu, si unajua ile. Lakini Kibonge kataka kujifanya mtaka mama na mtoto. Mbona sisi hatujafuata kina nana afsa watu wote mademu tukachukua ile. Yeye kataka kujifanya ile. Yaani kwanza katuzalilisha cha muhimu kwanza waombe radhi wazazi kwanza. Umeona wazazi waombe radhi, lakini yeye kataka kujifanya yani kwamba anatengeneza kiki ambazo haziwezekani. Wewe uwezo ukamfuata mama na mtoto. Yaani kwamba hicho kitu hakiwezekani duniani siku hata siku moja unamfuata mama na mtoto, wewe umekuwa nani? Na ukibonge yule atapeleka wapi wote? Yaani anatuzalilisha kwanza, katuzalilisha sisi tunaonekana wanaume na tamaa ndo wale, kumbe wa mambo yao wale kina Kibonge yule. Ndo mambo yake, mwisho wa siku tunazalilika wote. Kafeli. Yaani kafeli, yaani na nyimbo yake mimi sisikie, kafeli.
Bwana, kupitia habari hizi watu wanasema sasa hivi kwenye mziki hawa watu wawili watakimbizana sana, yani RAYVANNY na HARMONIZE. Sasa mimi nataka kujua kwa hizi nyimbo mbili, unahisi vile alivyoimba HARMONIZE na alivyoimba RAYVANNY, yupi ana nafasi kubwa sana sasa hivi kwenye industry ya muziki sasa wa Bongo Flava
Kwenye nafasi ya kusikiliza kwa nyimbo za mbili,
ya kusikilizwa hizi mbili?
mwenye nafasi ya kusikiliza wale wanasikiliza RAYVANNY kwa sababu anamsema mtu ambaye kuna kitu kakitenda. Sasa yeye yule kashafanya kitu naye atoa nyimbo ya nini sasa? Hana nafasi ya kusikilizwa, yani kwamba hadi wazazi waweza kumsikiliza, wanaona ushubwada, tumsikilize nini sasa? Yaani hata kama mwizi akiiba, afa una nafasi ya kujitetea, unajitetea nini? Ushaiba utajitetea, lakini utapigwa. Ndio chokifanya yule pale Kibonge. Kibonge kafeli. Yaani ilikuwa ina haja ya kutoa ngoma, ni mwenye nafasi RAYVANNY. Kwanza usifananishe HARMONIZE na RAYVANNY ujue. Unafeli. Unafeli. Yaani hivyo tu.
Kwa hiyo RAYVANNY ni mkubwa sana.
Yaani upo juu kushinda Kibonge. Yaani Kibonge si ndio huyo HARMONIZE Konde Boy, mnamuita Konde Boy.
Kibonge ndo nani sasa?
Mzee wa ting ting, sijui ndo ting, akiongea ting, unajua. Sasa wenyewe hatutaki kutuletea mambo ya ting ting, mwanzo katembea na mama na mtoto ting.
Bwana, nimeongea na mashabiki wawili lakini nao wengine hapa. Mmoja tumepata wa HARMONIZE, yeye anaona HARMONIZE yuko sawa kwa vitu ambavyo vimeendelea, lakini mwingine ameonekana yuko kwa upande wa RAYVANNY. Na naye mshikaji mwingine nizungumze naye. Inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kama kawa.
Ba, mambo vipi mzee wangu?
Mambo fresh.
Bana, kupitia issue nzima vile ambavyo ipo, wewe kama shabiki, wewe hapo unasimama upande gani?
Mimi nasimama upande wa RAYVANNY.
Upande wa RAYVANNY.
Yeah.
Kwa nini RAYVANNY mzee wangu?
Kwa sababu RAYVANNY ni kitu ambacho alichokiimba ni kinaendana. Na ni kwa sababu hajakosea. Yeah.
Hajakosea kivipi? Yani kapita mule mule.
Kapita mule mule kwa sababu wanaume tuna hisia. Sio kama kamtaka ule mtoto kwa sababu ndo mambo sasa yule kaona katembea na mama amfuate na mtoto kwamba anataka kuiga alichokifanya mwenzake. Yeah.
Lakini kwenye hizi nyimbo mbili unaweza wewe umezisikiliza, unahisi nyimbo ya nani ambayo imekugusa zaidi?
Mimi kiukweli nyimbo ilionigusa zaidi ambayo nimeisikiliza ambayo mpaka sasa naipenda ipo katika simu yangu ni nyimbo ya RAYVANNY.
RAYVANNY.
Yeah.
Kwa hiyo HARMONIZE ya huja download hiyo.
Sijaelewa kidogo.
Kwa nini sasa?
Sababu
Wakati kaimba kwa hisia kalia sana mule ndani.
unaweza ukaimba kwa hisia afu ukalia afu nyimbo yenyewe haieleweki.
Sasa kwa moto huu ambao vile unaenda, unahisi sasa kuna kitu gani ambacho kinaenda kutengenezwa sasa? Maana tunaona nyimbo watu wanaachia mitandaoni, kumechafuka ni wao. Tunahisi wanatengeneza kitu gani hasa kwenye career yao ya muziki?
Unajua mpaka sasa hivi wanataka kutengeneza kitu ambacho sio kutengeneza, mpaka sasa hivi ni kuna bifu ni kubwa linaoendelea, lakini mpaka sasa tunavyojua sisi kwamba yule kama kuku huwezi ukataga yai afu ukalila mwenyewe, hizo ni dharau.
Sasa kama ingekuwa wewe kama ndo Harmonize, yule Paula ungemwacha ndugu yangu? Yaani kwa hiyo ndio kuongea ule really ule ukweli ndugu yangu, yule Paula ungemwacha kama wewe ndio Konde Boy?
Sikufichi yule mtoto ni mzuri, lakini nishatembea na mama, yoje nitembee na mtoto inakuwa nakosea. Japo ni mzuri kweli, ni mzuri tu, wanaume tuna hisia, sikufichi bro, wanaume tuna hisia, lakini da alichofanya akakosea.
Mshikaji kabugi.
Kabugi kabugi.
Hatari sana. Bwana, ninaye mshikaji mwingine nipige naye story bwana, inakuwaje? Naona kinyamwezi sana.
Safi safi sana yani.
Niambie mzee wangu.
Safi.
Hapa najua hapa sijui timu gani hapa mzee wangu. Maana una kama una miamko kama yote hivi.
Hamna miamko, kawaida tu.
Sasa kutokana na swala zima mzee wangu hapa uko upande gani hapa?
Mimi bwana nipo upande wa HARMONIZE.
HARMONIZE Konde Boy.
Konde Boy yani.
Bwana Bwana, kwa hiyo tunasema kabisa kama RAYVANNY kafeli.
Safi kabisa. RAYVANNY kafeli sana.
Kwa nini sasa?
Atatembeaje na mtoto mdogo kabisa yani.
RAYVANNY katembea mtoto mdogo.
Mtoto mdogo Paula
Paula. Ai bwana kazalilisha kweli yani.
kazalilisha sana.
Sasa kutokana na issue nzima tumeona manyimbo yanatoka, wanatoa, huyu analia hivi, analalamika hivi, huyu naye anakuja anamnyamazisha mwenzie, bwana nyamaza bwana, unaongea uongo bwana. Wewe unazungumziaje?
Kwa kweli bwana pale nyimbo HARMONIZE nzuri sana.
Nzuri.
Nzuri sana yani. Nzuri.
Sehemu gani imekukonga hasa pale?
Kuna kipande fulani hivi cha katikati pale, kuna kipande kaimba vizuri sana yani.
Kwa hisia kali.
Hisia kali sana hadi mwenyewe nimeipenda yani.
Unaona hisi watu wanasema eti sasa hivi HARMONIZE hawezi kushindana tena na DIAMONDPLATNUMZ ama ALIKIBA, sasa hivi anashindana na RAYVANNY sababu ndo level yake.
Hapana. HARMONIZE atazidi kushindana naye kama kawaida.
Kushindana na Diamond.
Ndiyo ataweza yani, anashindana naye hadi sasa hivi muda wote.
Team Konde Boy au sio? Yeah. Bwana mshikaji nimalizie naye. Bwana umesikia bwana watu wa RAYVANNY bwana wamejinafasi sana bwana, wamejisifu sana. Wewe una chochote cha kusema kwa upande wa HARMONIZE sababu ni mtu ambaye umesema unamkubali?
Kwamba kuhusu HARMONIZE, RAYVANNY kwanza hamwezi HARMONIZE. HARMONIZE imebidi atoe tu hiyo nyimbo kumuelewesha ule dogo janja na tulie kwamba mimi niko na kaka yako, sio wewe, mimi siwezani na wewe, naongea na mwenye mbwa. Kama hivyo yani hamwezi.
Bwana, kwenye posti ya Ibra nimeiangalia jana kwenye Instagram yake, ameonekana kuingilia kati hili swala. Ibra anakwambia kwamba chui hawezi kushindana na tembo. Yaani chui sasa si ndio RAYVANNY? Hawezi kushindana na tembo kwa sababu hata Awilo Longomba alipokuja alimtaja HARMONIZE, ALIKIBA, Diamond, lakini hakumjua RAYVANNY. Kwa hiyo Ibra na RAYVANNY wao wako sawa hapa, yani inamaanisha hamna mtu wa kujitambia mwenzie hapa kwa sababu RAYVANNY bado mdogo kwa HARMONIZE. Kwa posti ile watu wengi walijaji sana Ibra alivyoiposti kutokana na watu wanasema ah, wewe hujafika popote lakini unaanza kutoa maneno kama haya. Hivi unaweza ukaizungumziaje hii kitu baada ya Ibra kuonekana kuingilia hili swala ambalo linamhusu HARMONIZE na Vanny Boy?
Kwa sababu Ibra mwenyewe anafahamu ukweli na anafahamu uhalisia. Ndio maana amejaribu kuingilia kati kuona kama ule RAYVANNY kama anazingua. Kwa sababu yule RAYVANNY kama nilivyokuambia awali kaimbia nini? Kaimbia wivu, kaimbia hasira na nini. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo lazima aingilie kati kwa sababu na sio Ibra peke yake. Peji kibao za watu kibao wamemsupport nani? Konde Boy. Kwa sababu gani? Uhalisia unaonekana Konde Boy hana kosa. Umeona? Hivyo yani.
Konde Boy hana kosa.
Hana kosa. Yuko sawa.
Yuko sawa.
Kama
Wewe ungekuwa Konde Boy wewe ungepita naye wewe. Ungefanya wewe ungekuwa Konde Boy.
uhakika inategemeana na mazingira tu, si unaelewa?
Kwa hiyo wewe una uwezo wa kufanya kama alivyotaka alivyofanya HARMONIZE.
Sio wanaume, kwa hiyo sio jambo la kushangaa sana.
Sasa unaweza ukapita na wote wawili.
Kwa sababu sio wote kwa wakati mmoja. Anaanza mwingine afu anaanza mwingine, maisha yanaendelea pia anakuja mwingine, ndio maana bado.
Kwa hiyo anaanza mmoja mmoja. Ndugu yangu umeoa? Bado. Kama ikitokea hiyo wewe ukija ukioa sasa inakuwaje?
Hamna, uwezi ukazungumzia hilo swala kwa sababu gani? Kama nilivyokuambia
Wale pale Kwanza hawana ndoa.
Pita nao wote.
Kwa hiyo ndo maana tunawajaji kwa staili hiyo.
Kwa hiyo hata kama mpenzi wako labda ambaye uko naye sasa hivi kama ana mtoto, yule mtoto unaweza tukapita naye.
Sasa kama anakuwa nimeachana naye na kwa vipi?
Kama uko naye, kwa sababu HARMONIZE alikuwa yuko naye.
Alikuwa yuko naye ndio, lakini sasa kama umefuatilia zile chats zinaonyesha kwamba HARMONIZE na yule Paula walikuwa na mahusiano before, kabla hata hajaanza mahusiano na mama yake.
Lakini wakati zile chat zinaonekana zilikuwepo wakati wako kwenye mahusiano na Kajala.
Ndio.
Mimi kwa siku hizi bwana naona kama haunipendi bwana. Eh? Baada ya kuonekana yuko karibu na mama.
Hampendi kwa sababu gani? HARMONIZE akaanza kuona sasa niko na mama, kwa nini niendeleze tena kuwa na huyu? Ndio maana akaanza kama anamweka pembeni.
Kwa hiyo mtoto wa mpenzi wako na sisi tunapita naye. Team Konde tu nani? Team Konde Gang, Team Konde Worldwide Gang, tunapita naye mtoto wa mpenzi wako, au
Uhakika tu babu.
Hatari sana mshikaji Vanny Boy. Pande wa bwana, umemsikia mshikaji wako alivyoongea?
Da, nimemsikia.
Wewe unaweza kumshauri kitu gani?
Mchizi kafeli sana. Sozi mimi nikawa na demu ambaye na mke nimeoa. Nimeacha mzigo wangu na mtoto, afu nitembee na mtoto na kwa dharau bro. Mchizi kafeli sana.
Kafeli.
Sana. Wajua kuna maisha fulani hivi tunaenda wanadamu afu tunakuja tunakosea, si unajua. Hasa mfano mwenyewe bro, una demu wako au una mke wako umeoa. Umempa mimba na mtoto, unaweza kutembea na mtoto wako? Huwezi kutembea na mtoto wako kwa sababu unajua huyu ni mwanangu, nitatembea naye afu mamake anatembea, nakuwa anaweka tabia gani kwa wananchi au?
Bwana, tisha sana. Nilikuwa gitani nikipiga story na washikaji kutokana na issue nzima ambavyo vile inaendelea. Upande wa HARMONIZE umesikia vile ambavyo wamezungumza, lakini pia upande wa RAYVANNY, Vanny Boy nao wametoa maoni yao. Kwa hiyo unaweza ukaacha comment yako hapo, umeionaje hiyo kupitia habari zote ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao tofauti tofauti. Na tumeona HARMONIZE jana ameachia ngoma, lakini pia mapema usiku wa kuamkia leo Vanny Boy naye aliachia ngoma, lakini ngoma zote hizi zinaonekana kama kuingilia mule mule. Yaani RAYVANNY amemjibu HARMONIZE kwamba nyamaza kwa vitu ambavyo umevifanya, haipaswi kujifanya kama hakujatokea chochote. Kwa hiyo unaweza ukaacha comment yoyote hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi nijue kama Ngovi Tz. Asante.